Miongoni mwa rekodi za dunia zilizowahi kuwashangaza wengi ni ile ya Diana Armstrong aliyekuwa na kucha ndefu zaidi duniani. Mwanamke huyu alitunza kucha zake kwa miaka 28. Mnamo mwaka 2018, wataalamu wanaothibitisha rekodi za dunia za Guinness walipima kucha zake na kuthibitisha kuwa zilikuwa na urefu wa futi 18 na inchi 9. Diana alidai kuwa hajawahi kukata kucha zake tangu mwaka 1997 baada ya mtoto wake aliyekuwa akimtengeneza kucha kufariki baada ya kupata ugonjwa wa pumu. Video ya leo haitamuhusu Diana na kucha zake, bali mwanamke mwingine ambaye hata angekuwepo duniani hivi leo bado kuna rekodi angezivunja. Hivyo kaa kwa kutulia. Video hii iliombwa na moja ya watazamaji wangu wa Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Teknolojia imerahisisha maisha, lakini maisha yanaweza kuwa magumu endapo utakosa sehemu ya kununua bidhaa bora, halisi na kwa uaminifu mkubwa. Kutana na NAS Traders, wauzaji wa vifaa vya kielectroniki kama vile smartwatch, AirPod, mashine za kunyolea nywele zisizoacha upele, blender portable za kusagia matunda, flash disk, airfresh na massage gani za kuufanya mwili ujisikie vizuri baada ya kazi. Nasemaje? Pesa kidogo, bidhaa bora. Pitia Instagram ya NAS Traders ujichagulie bidhaa uitakayo, au fika dukani kwetu Darajani Zanzibar tukuuzie bidhaa kwa bei ya jumla na rejareja. Wasiliana nasi kwa simu namba 0778 6454 89 au 0658 6253 44. Mwanamke huyu alijulikana kwa jina la Ella Williams au ABOMAH. Alizaliwa huko South Carolina nchini Marekani mnamo mwaka 1865 katika familia ya wazazi wenye asili ya Afrika waliokuwa watumwa nchini humo. Alizaliwa katika familia ya ndugu na jamaa wa kawaida kabisa, lakini Ella alikuwa na maumbile ya tofauti kabisa, kwani alikuwa na umbile kubwa kuliko ndugu zake wote. Urefu wake uligeuka kivutio na watu walikuwa wakimshangaa kila alikoenda. Mnamo miaka 1800 ndipo umaarufu wake kama ABOMAH the Giantess ulianza kusambaa maeneo mbalimbali duniani. Mwanamke huyu wa ajabu alikuwa na urefu wa futi 8. Inadaiwa kuwa mwanaume mwenye nguvu kabisa alikuwa anaweza kuning'inia kwenye mkono wake mmoja ulionyooshwa. Jina lake halisi aliitwa Ella Grisby, lakini baadaye alibadilisha jina hilo na kutumia jina la Williams. Jina la Grisby lilikuwa ni jina la familia ambayo ilikuwa imewachukua wazazi wake kama watumwa. Hivyo baada ya yeye mwenyewe kukua, Ella aliamua kutumia jina la waajiri wake ambao ni Elihu na Harriet Williams, familia ambayo alikuwa akifanya kazi akiwa mtu mzima. Umbo lake kubwa na urefu wa ajabu uligeuka kivutio kwa watu wengi wakati huo. Mapromota wa maonyesho mbalimbali nchini Marekani walivutiwa na umbile lake pamoja na urefu aliokuwa nao, hivyo wakawa wakimtafuta ili kufanya naye kazi. Ella alikuwa akitafutwa mara kwa mara ili aweze kushiriki katika maonyesho mbalimbali, lakini aliwakatalia kwa kuwa hakutaka kuwa sehemu ya maonyesho hayo. Ella alikataa kabisa kujihusisha na sanaa za maonyesho ya jukwani na akaamua kufanya kazi kama mpishi huko Carolina Kusini. Katika kazi yake ya upishi inaelezwa kuwa hakulipwa vizuri, na hivyo pesa aliyokuwa akiipata ilikuwa haitoshelezi mahitaji yake ya kila siku. Ndipo kufikia mwaka 1896, chini ya usimamizi wa mtu aliyeitwa Frank Bostock, Ella alianza rasmi kufanya maonyesho na alianza kutembea sehemu mbalimbali za dunia kama mwigizaji wa sanaa ya maonyesho akiwa na jina la ABOMAH, na ziara yake ya kwanza kabisa aliifanya huko visiwa vya Uingereza. Historia inasema Bostock alimpa Ella Williams jina la ABOMAH, jina ambalo lilitokana na jina la Abomey, mji mkuu wa ufalme wa Dahomey ambao sasa ni Benin. Ella alifanya ziara kadhaa nchini Marekani na maonyesho mbalimbali nchini humo na kuwafanya watu wengi kuvutiwa naye. Kwa kuwa kipindi hicho Marekani kulikuwa na ubaguzi wa rangi uliokithiri, Ella Williams hakudumu sana katika sanaa baada ya mwanadada mwingine mwenye asili ya kizungu kujitokeza akifanya maonyesho kama yake. Japo hakuwa na umbo kubwa kama la Ella Williams, mwanadada huyu wa kizungu naye alijulikana kwa jina la Ella, huku naye akiwa na urefu wa kushangaza. Kutokana na changamoto hiyo, Bostock aliamua kuhamishia rasmi maonyesho ya Ella Williams barani Ulaya ili kuepukana na ubaguzi wa rangi uliokuwa unaendelea Marekani, lakini pia walikuwa washaanza kukosa kazi kwani mbadala wa Ella ulikuwa ushajitokeza. Inakadiriwa kuwa Ella Williams alifanya kazi ya maonyesho na sanaa mbalimbali kwa takribani miaka 30, huku akitembelea sehemu mbalimbali za mataifa ya Ulaya, Australia, New Zealand, Cuba na Amerika Kusini. Katika wakati wake wa maonyesho ya jukwani, Ella alifanya kazi na vikundi mbalimbali vya maonyesho ya jukwani kama vile Ringling Brothers, Barnum and Bailey pamoja na Coney Island. Ilipofika mwezi Machi mwaka 1915, Ella Williams alirudi nchini Marekani mara baada ya vita ya kwanza ya dunia kuanza. Hii ilimfanya kutoonekana tena kwenye majukwaa ya maonyesho, japo inadaiwa kuwa miaka 1920 alionekana mara chache na baada ya hapo hakuonekana tena. Historia haionyeshi kama mwanamke huyu alibahatika kupata familia wala maisha yake yalikuwaje baada ya hapo. Kwa wakati ule, urefu wa Ella ulionekana kama kitu cha kushangaza, lakini kwa hivi sasa asingefua dafu kwa mwanaume mrefu zaidi duniani anayetambulika kwa jina la Sultan Kosen ambaye anatokea nchini Uturuki. Kosen anashikilia rekodi ya dunia ya Guinness kuwa mwanaume mrefu zaidi aliye hai mwenye urefu wa futi 8 na zaidi. Wataalamu wanadai kuwa ukuaji wa Kosen hadi kufikia kuwa na urefu huo ulitokana na hali ya giantism na acromegaly iliyosababishwa na uvimbe unaoathiri tezi ya pituitary. Mwanaume huyu aliyeshika rekodi ya kuwa mtu mrefu zaidi duniani hata kuzidi Ella Williams anatumia magongo kutembea. Hakuweza kumaliza elimu yake kwa sababu ya urefu alionao. Badala yake alifanya kazi kwa muda kama mkulima. Licha ya hasara anazopata, Kosen anadai kuwa faida anazopata kwa kuwa na urefu ni uwezo wa kuona mbali na kuweza kuwasaidia familia yake kufanya kazi mbalimbali za nyumbani, kwa mfano kubadilisha bulb na kuning'iniza mapazia. Kwa upande wa hasara, Kosen anadai ni kutoweza kupata nguo ndefu za kumtosha, viatu vinavyotoshea miguu yake, lakini pia anapata ugumu kuingia kwenye gari la ukubwa wa wastani. Kuanzia mwaka 2010, Kosen alianza kupata matibabu ya Gamma Knife ili kutibu uvimbe wake wa pituitary katika chuo kikuu cha Virginia Medical School. Lakini pia alipewa dawa za kudhibiti viwango vyake vya ukuaji wa homoni. Ilipofika mnamo mwezi Machi mwaka 2012, ilithibitishwa kwamba matibabu hayo yalikuwa na ufanisi katika kusimamisha ukuaji wake. Kabla hatujamalizia, kuna jambo moja la ajabu ambalo wengi hawajalijua bado, ni uzuri wa video za Bongo Fasta. Waliojiunga na channel hii kwa kusubscribe wanafahamu kuhusu hili. Hivyo kama wewe ndio mara yako ya kwanza kutazama video hii na bado hujajiunga nasi, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Teknolojia imerahisisha maisha, lakini maisha yanaweza kuwa magumu endapo utakosa sehemu ya kununua bidhaa bora, halisi na kwa uaminifu mkubwa. Kutana na NAS TRADERS, wauzaji wa vifaa vya kielektroniki kama vile smartwatch, AirPod, mashine za kunyolea nywele zisizoacha upele, blender portable za kusagia matunda, flash disk, airfresh na massage gani za kuufanya mwili ujisikie vizuri baada ya kazi. Nasemaje? Pesa kidogo, bidhaa bora. Pitia Instagram ya NAS TRADERS ujichagulie bidhaa uitakayo, au fika dukani kwetu Darajani Zanzibar tukuuzie bidhaa kwa bei ya jumla na rejareja. Wasiliana nasi kwa simu namba 0778645489 au 0658625344.